Ifikie mahala tuwaheshimu sana viongozi wa dini, ifikie mahala tuwapende sana viongozi wa dini. Leo huyu mwanadada nimeikuta hii video ikitembea kwa kasi akizungumziwa Shekhe Walid Alhadi Omari Kawambwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Amezungumziwa vitu vingi kwenye hii video.
Serikali huwezi ukamtesa hivyo eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko lazi kufa, lakini nimlee mwanangu. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie, mi mwanamke napitia shida, kisa Sheikh Walid, kisa Sheikh mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake ananinyanyasa, kisa uongozi wake. Napitia mateso mimi, naomba mnihurumie, watetezi wa wanawake munisaidie, mimi nateseka. Waziri Mkuu, najua ubagui baba kwa kuwasaidia watu, naomba unisaidie mimi kamlee mwanangu kwa amani.
Iwe ni kweli ama sio kweli, na nukuu kwa sababu hii video nimeiona kwenye mtandao ikienda kwa kasi, watu wanaiona. Watu wengi wanamfikiria shekhe wetu ni mtu mbaya, lakini mimi nikasema lazima nije kuizungumza. Huyo alioandaa hii video ya kuweza kumchafua shekhe wetu Sheikh Walid Alhadi Omari Kawambwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo amekuja kuchafuliwa huyu shekhe, iko siku atakuja kuchafuliwa mtu mwingine, atakuja kuchafuliwa mufti, atakuja kuchafuliwa shekhe huyu, shekhe huyu, shekhe huyu. Lazima tuje kukemea. Leo utatukanwa wewe, kesho nitatukanwa mimi. Kwa hiyo huyu mwanadada amerekodi video fupi akiomba msaada kwa waziri mkuu, akiomba msaada kwa mheshimiwa rais kwamba yeye ametelekezwa, kuna mgogoro wa kifamilia. Ni kama amekuja kuizungumza ili kumweka Sheikh Walid aonekane ni mbaya miongoni mwa watu, kumfanya Sheikh Walid leo hii aonekane ni mtu mbaya. Hii ni kitu kibaya. Tukisema tuache kukemea hivi vitu, mwisho wa siku mashehe wetu wote watakuja kuanikwa hadharani. Mimi niseme tu serikali au Sheikh Walid achukue sheria, huyu dada aojiwe ni kwa nini katengeneza hii video. Maudhui haya ni maudhui ya faradha ambaye angeweza kuizungumza haya maudhui akiwa yeye na familia, sio kuja kuanika mambo haya kwenye mitandao alafu kumtaja mtu jina. Ni kitu kibaya sana ambacho mimi nimekiona, nikasema hapana, lazima nije kukemea, lazima nije kuzungumza, lazima nije kuongea, kuona kwamba ni namna gani tuweze kuzungumza, tukemee haya mambo kwenye mitandao. Huku kwenye mitandao ukiitia clip moja inatembea dunia nzima. Unapokumpiga mtu fitina kwa kumchafua kwa ubaya au kutengenezwa kitu ili kiende kikamchafue mtu, sio kitu kizuri. Mimi niseme na nitaendelea kusema, napoona maovu kwenye mitandao, mashehe wetu kuja kuzungumziwa vibaya au kutengenezewa klipu za kumchafua shekhe fulani, siwezi kuja kunyamaza, lazima nije kukemea, kwa sababu iko siku utakuja kutukanwa wewe, nitakuja kutukanwa mimi, au atatukanwa shekhe mufti, atakuja kutukanwa. Leo mtu amekaa ndani, amechukua simu yake, anajirekodi kwamba yeye ametelekezwa na Sheikh Walidi, sijui nini na nini, mtoto wake, familia, anaomba serikali imsaidie Mama Samia, anaomba waziri mkuu amsaidie. Haya mambo ya faraha, haya mambo ya ndani, kuna vyombo vyake vya kushughulika, mambo ya kifamilia. Leo anakuja kwenye mitandao ili mradi kuchafua mashehe wetu.
Yanakuja kwenye mitandao, siri za ndani zinakuja kuzungumziwa. Sio kitu kizuri kwenye jamii. Wewe ambaye umeangalia hivi, kwa sababu hii video inaenda kwa kasi, watu wengi wanaiangalia. Sisi watakuwa tukemea haya mambo, lazima tuje kuyazungumza na sisi tuwaambie watu wa ambao wanawapenda mashehe au watu wanawakubali mashehe, tukemee.